Taarifa hizi zinapokuja na tunaona kile Mungu anachokifanya. Hebu nishirikiane nawe kwa kukuambia taarifa chache ambazo zimetujia. Hapa ni kanisa la Advent Hope ambalo liko Laiser Hill, ambalo lipo eneo la Ongata Rongai, na hiki ni kituo ambacho wapo hapa kila jioni wakija kusikiliza neno la Mungu. Hebu tuwakaribishe hili Advent Hope katika Laiser Hill. Kila jioni wako pale, tumewapungia kwa kuwakaribisha. Hapa ni Mbarara, kanisa la Waadventista Mbarara. Wameweka viambaza nje na watu wanakuja katika sehemu hii ya Uganda, magharibi mwa Uganda. Tunaomba ya kwamba wasipate mvua itakayowasumbua katika hilo, lakini Mungu ametupatia mvua hapa sasa hivi na imekoma. Na hapa ni chuo kikuu cha Baraton. Walikuwa na namna ya pekee, wakaweka kiambaza katika lango la jamii pale, ili pawe kuna watu waweze kuja na kusikiliza neno la Mungu. Sasa wakazi wa Kokwa kule Eldoret wanafuatilia katika kituo cha basi. Watu wanakuja wakisubiri mabasi ili wapate usafiri, wanapata ujumbe na wanapata ujumbe na wanamjia Yesu. Tunapata taarifa kutoka pahali pengine katika division. Leo kuna taarifa tatu ambazo zimekuja kutoka Uganda, Kenya na Tanzania. Kule Uganda kuna eneo linaitwa Kabala. Hii ni nje ya kidogo ya jiji la Kampala. Wakati nilipofanya wito, watu 20 walijitoa kwa ajili ya ubatizo. Wameandaliwa kwa ajili ya ubatizo na watabatizwa kesho. Na kisha hapa kuna eneo kituo ambacho kinaitwa katika gereza Nairobi, Kamiti, na watu 30 wametoa maisha yao kwa ajili ya ubatizo. Tunawaita sasa wafungwa wa matumaini, kwa sababu hawa wafungwa wanaweza kuwa wamenyang'anywa uhuru kimwili, lakini sasa wako huru katika Yesu na sasa wanalo tumaini. Unioni ya Kusini mwa Tanzania, makao yake makuu yakiwa pale Dar es Salaam, wametoa taarifa, wametupatia taarifa, wamebatiza tangu Sabato iliyopita, tangu mikutano hii ianze, wamebatiza watu 1021 katika unioni hiyo moja. Na hivyo tunamtukuza Bwana kwa sababu ya muujiza na nguvu ya muujiza itendayo kazi wakati wa mikutano na mahubiri haya. Sasa kila jioni tuna wageni wapya wanaotujia, na nimekuambieni hapa ya kwamba juu ya kitabu ambacho nilipoamua kuwa Mkristo na kujifunza Biblia, hiki kiligusa maisha yangu, kinaitwa Pambano Kuu. Ikiwa wewe ni mgeni ambaye umekuja katika kanisa hili hapa na huna nakala ya kitabu hiki na ungependa kuwa nacho, napenda kukupatia kama zawadi yangu binafsi. Natamani ningetupa katika anga nakala mamilioni na kufikia walio katika kuangalia mahubiri haya kwa njia ya mtandao na televisheni, lakini haiwezekani. Lakini kama mko hapa na unahitaji na huna kitabu hicho na wewe ni mgeni na unapenda kuwa nacho, hebu nyosha mkono wako na wahudumu watakuona na kukuletea na watakuwekea kitabu mkononi mwako. Tunapofungua neno la Mungu, ingawa tumeomba, lakini daima ninapenda kukaribisha kuvuviwa kwa Roho Mtakatifu. Naomba tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa mioyo yetu yote kwa ajili ya Yesu. Asante kwa sababu tunapoishi katika dunia yenye changamoto, tunakushukuru kwa sababu Yesu anakuja tena.
Na tunapojifunza juu ya safari ile tutakayoiendea katika wakati Yesu akija, tupe kuwa na tumaini katika jina la Kristo. Amina. Sasa hapa katika Afrika tuna namna mbalimbali za usafiri. Baadhi yetu katika vijiji tunaendesha farasi kutoka mahali kwenda pengine, wengine tunaendesha punda, wengi sasa siku hizi tunapakia pikipiki. Wangapi mna pikipiki? Hebu tuone mikono yenu. Ndio. Wengine mnasafiri kwa daladala au basi, ndio vibasi vidogo. Wangapi mnasafiri kwa mabasi? Tunasafiri kwa namna mbalimbali, kwa namna hizo zote za kusafiria, wengine kwa mabasi, wengine tunasafiri kwa magari madogo, wengine wanasafiri kwa ndege. Tunasafiri kwa ndege. Tulisafiri kwa ndege kufika hapa, lakini bila kujali umesafirije, nina habari njema kwako. Wewe utasafiri safari isiyo ya kawaida ambapo hutahitaji punda, hutahitaji pikipiki, huhitaji gari, nani daladala, huhitaji ndege, na bei ya usafiria pia itakuwa nzuri. Siku moja Yesu akija, tutakuwa na safari nzuri kupita katika anga. Tutasafiri maili maelfu kwenda katika anga. Tutapita katika mbele mbali kupita hata mwezi. Tutapita katika sayari kama Saturn, Pluto, Jupiter. Na hebu fikiria juu ya mtazamo wa ajabu tutakaokuwa tukiuona tukisafiri katika anga. Tutasafiri pamoja na malaika na Yesu mwenyewe, tukipita katika hilo anga hilo au shimo katika sayari ya Orion na nyota ya Orion, na hivyo tutafika mpaka pale katika mbingu ambapo malango ya dhahabu yatafunguliwa, malaika watakapokuwa wakiimba, na tutakapoingia katika malango yale tutakuwa tumekaribishwa nyumbani milele. Ninatazamia juu hiyo safari kwa shauku. Je, wewe, je, huitarajii, huna shauku kwa ajili ya safari hii? Kwa sababu Yesu alisema katika Yohana sura ya 14 akasema, nitakuja tena na nitakupokea kwangu, pale nilipo mimi wewe pia upate kuwepo. Yesu hakusema labda nitarudi. Yesu hakusema tumaini kwa ajili ya ujio wangu. Yesu hakusema inawezekana sana nikaja. Yesu alisema nitakuja tena. Mara 15 katika Biblia inanena juu ya kuja kwa Kristo, kuja kwa mara ya pili kwa Kristo, kwa ajili ya kila unabii katika Agano la Kale juu ya kuja kwa Kristo mara ya kwanza. Kuna mambo nane, kuna mara nane anazungumzia juu ya kuja kwa Kristo. Tena Henoko ambaye alikuwa wa saba kutoka kwa Adamu anasema Bwana wetu anakuja na 10,000 ya watakatifu wake. Wazaburi 50 fungu la 3, Bwana wetu atakuja na hata nyamaza. Nakumbuka katika Agano Jipya lote, ahadi baada ya ahadi juu ya kuja kwa mara ya pili kwa Kristo. Mungu ana mpango wa mara ya wakati wa mwisho umewekwa wazi katika neno lake. Na kitabu cha mwisho cha Biblia, ulimwengu ulianza kwa ukamilifu katika Mwanzo na unakamilika katika Ufunuo kwa ukamilifu. Na unajua kiini cha kitabu cha Ufunuo ni Yesu, sio mnyama, sio dalili au vile vielelezo vinavyoelezwa au viumbe vya ajabu, lakini kwa kweli neno kuu la Ufunuo ni Yesu. Yesu ambaye alikuja mara ya kwanza na Yesu atakayekuja mara ya pili. Kitabu cha Ufunuo kinaonesha kuja kwa mara ya pili kwa Kristo. Na hapa katika Ufunuo inaeleza Kristo akija kwa utukufu, Kristo akija kwa nguvu na mamlaka, akija katika ukuu wake. Ufunuo sura ya 14 inamalizikia kwa maneno haya. Anasema, kisha nikaona na tazama wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwanadamu. Huyu mwana wa Adamu ni nani? Huyu mwana wa Adamu ni nani? Huyu mwanadamu ni nani? Yesu Kristo. Yohana anasema nikatazama, Nikaona, nikatazama, na anasema Yohana akaangalia mbinguni akaona anasema ujio wa Kristo ambaye katika kichwa chake kuna taji ya dhahabu, taji ambayo inaonyesha ushindi, inaonyesha mafanikio, inaonyesha mamlaka ya kifalme, na katika mkono wake mundu mkali. Mundu ni kwa ajili ya kuvuna. Mavuno ya dunia yameiva. Ufunuo sura ya 14 inaongelea juu ya mavuno ya namna mbili: mavuno ya mazao yaliyoiva, na katika mavuno ya nafaka watakatifu wanakaribishwa katika mji wa dhahabu, lakini katika kuvuna zabibu wanavunwa kwa ajili ya kuuawa na kuteketezwa. Ufunuo sura ya 14 inasema Kristo atakuja katika utukufu na ushindi, katika taji atakuja na mundu kwa ajili ya kuvuna mavuno ya dunia. Kila uamuzi utakuwa umefanyika. Biblia inasema Ufunuo sura ya 22 inasema yeye mwenye haki na azidi kuwa mwenye haki, yeye mwenye aliye mtakatifu na azidi kuwa mtakatifu, asiye mwenye dhambi azidi kuwa mwenye dhambi. Unajua Yesu hasemi, hahitaji kutuambia nafasi nyingine akija mara ya pili, kwa sababu ametupa nafasi maelfu katika maisha haya. Kila jioni neno la Kristo linakujia. Kila jioni Roho Mtakatifu anagusa moyo wako. Kila jioni Mungu anakupatia kila mmoja wetu nafasi, nafasi ya kutoa maisha yetu kwako, nafasi ya kutoa na kuachia mazoea mabaya yasiyopelekana na mapenzi yake, fursa ya kujitoa kikamilifu kwa Kristo. Kitabu cha Ufunuo kinanena juu ya kuja kwa mara ya pili kwa Kristo. Ufunuo sura ya 19. Yohana anatazama juu na kusema, sasa nikaona mbinguni, natazama farasi mweupe, na yeye aliyeketi juu yake aliitwa Mwaminifu na wa kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Pambano dhidi ya Kristo na Shetani litakuwa limefikia mwisho. Kristo atakuja, uovu utahukumiwa. Kristo atakuwa ameshinda dhidi ya uovu na udhalimu na umaskini, dhidi ya maradhi na mateso, dhidi ya mauti. Atafanya vita juu ya vyote ambavyo mwovu amevitupa kwa wanadamu. Biblia inasema ya kwamba majeshi ya mbinguni wakiwa wamevishwa mavazi meupe wanamfuata. Unajua farasi mweupe ni ishara ya ushindi. Jenerali au kamanda wa Kirumi alipomshinda adui katika sehemu au nchi za mbali, alikuwa akirejea akiendesha farasi mweupe, akidhihirisha au kionyesha kielelezo cha ushindi wake. Nyuma yake jeshi lingemfuata likiwa katika mavazi katika farasi zao nyeupe, na wangekuja na mateka na mali ambazo wamezikamata katika nchi ile waliposhinda vita ile. Hivyo Yohana anachukua mfano kutokana na Rumi ya kale. Kristo anapokuja anatamkwa hapa, anakuja na ushindi, anakuja kama jenerali kamanda wa ushindi anayeendesha farasi mweupe. Anakuja na watekwa wa dunia, makaburi yamefunguliwa, watakatifu wameachiliwa wakiwa katika mili sasa isiyokufa, wanainuka, wameshikiliwa angani,
Released from the captivity of this earth,
wametoka katika utumwa na utekwa wa dunia hii.
Travel through space to enter
Ile minyororo yao imekatika, wanaingia katika malango ya dhahabu wakisikia sauti ya Mwokozi wetu akisema, vema mtumwa mwema, ingia katika furaha ya Bwana wetu. Katika Ufunuo sura ya 11 fungu la 15. Unajua jambo nataka uone hapa ni kwamba Ufunuo inahusu Yesu peke yake, ni juu ya kuja kwa Kristo mara ya pili, na hili ndilo linalotupatia matumaini, matumaini katika siku zetu za ugumu na matatizo katika dunia hii. Ufunuo sura ya 11 fungu la 15 na 16.
of this world,
Ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, naye atamiliki hata milele na milele. Kulipo tumaini kwa ajili ya Afrika, tumaini kwa ajili ya leo, kesho na milele.
Pliny, the Roman statesman, said Said this,
Na wazi yule mwanahistoria Pliny alisema matumaini ni nguzo inayoshikilia ulimwengu.
that holds up
Mwanasaikolojia mmoja aliliweka hivi, anasema tunaweza kuvumilia chochote leo kama tunajua kwamba lipo tumaini kwa ajili ya kesho. Tunalo tumaini kubwa kuliko yote duniani. Waweza ukawa unapitia ufukara na umaskini usiku wa leo bila kujua kwamba chakula kinachofuata, mlo unaofuata unatoka wapi. Kristo yuko nawe leo, hata kuacha kamwe, atakupatia kila hitaji. Tunalo tumaini kuliko maisha haya, tumaini kwa ajili ya kesho, tumaini kwa ajili ya jamii ambayo haitakuwa na umaskini. Mwili wako unaweza kuwa unaumia na katika ugonjwa, saratani inaweza kuwa imeondoa tumaini lote la kupata ukombozi katika maisha haya, lakini unaangalia, uangalie mbele zaidi ya mateso haya, angalia kwamba kuna tumaini kwa ajili ya kesho, kwa sababu siku moja falme za ulimwengu huu zitaishia katika hali ya kutokuonekana tena. Siku moja dunia hii itatetemeka, siku moja nuru ya radi itang'aa, siku moja Yesu atasema ni wakati wa kufunga mambo, na Kristo atashuka katika uwazi wa anga. Na je, Yesu atakujaje? Ninawezaje kujua ninakuwa tayari kwa ajili ya kuja kwake? Maswali mawili muhimu: atakujaje? Je, atakuja kwa siri? Baadhi ya watu wanaamini katika swala la kunyakuliwa kwa siri, wakati watakatifu wanaponyakuliwa na alafu waovu wanaachwa duniani kwa muda. Je, Yesu atakujaje? Lakini kama lilivyo hili la muhimu sana swali hili, swali la pili nalo la muhimu, nawezaje kuwa na hakika kwamba naweza kuwa tayari akija? Hebu tuangalie haya maswali yote mawili. Kwanza, kulingana na Kristo na maandiko yake, litakuwa ni tukio halisi. Halitakuwa kama wengine wafundishao ambayo Mungu atakuja kuweka ufalme wa neema tu hapa duniani. Biblia inasema katika Matendo sura ya kwanza fungu la 11 ya kwamba Yesu huyu huyu, mnakumbuka wanafunzi walikuwa na Yesu, na hawa wanafunzi walipokuwa na Yesu walikuwa wakitazama wakati Yesu alipoinua mikono yake,
Steps off a mountain and goes down.
na wanapoangalia wakati watu wanapoangalia, wanapoinuka juu katika ardhi wanaanguka chini, lakini Kristo anapoinuka juu anaenda juu. Yesu hawezi kuzuiliwa na nguvu ya mvutano, na hivyo na pale anainuka juu, anaona Nazareti, na anaenda juu kuliko jinsi anavyoweza kuona vijiji alivyokulia Nazareti au Bethlehem. Anapaa juu zaidi. Pale kuna mlima ule alipolisha watu 5,000, anapanda juu zaidi, na pale kuna kile kilele ambacho hukumu ilifanyika pale Yerusalemu. Anapanda juu zaidi, anapanda juu kuliko mlima wa Kalvari, anapanda na mwisho anapita kuliko viwango vya dunia, na malaika wanasema Yesu Kristo wanaimba kule juu kwamba Yesu Kristo anarudi nyumbani. Na hapa chini wanafunzi wamesimama kando ya wanafunzi, malaika wanawatazama wakisema, huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Hivyo hili sio swala la kujaribu kuaminisha watu juu ya Yesu fulani wa fumbo ambaye anaingia ndani ya moyo. Ni Kristo halisi ambaye anakuja. Kama alivyopaa kwa namna iliyo halisi, ndivyo alivyopanda na malaika, atashuka pamoja na malaika. Kristo aliyetembea katika vijiji na mitaa ya Galilaya, aliyetembea katika yale mawe ya Yerusalemu, aliyegusa macho ya waliokuwa vipofu wakaona, akagusa masikio yakasikia, aligusa mikono ikapona, aligusa walio vilema wakakimbia tena, aligusa watoto wakapona. Yesu ni wa kweli. Yesu, hebu muulize yule kipofu atakwambia. Je, Yesu ni wa halisi? Ni kwa kweli halisi? Aliyekuwa kiziwi atakwambia. Muulize yule Hivyo kama unaweza kumkamata anayekimbia katika namna ambayo ametoka katika ulemavu, atakwambia Yesu huyu atakuja tena kwa akiwa na utukufu na mwili, atakuja na mwili usiokufa, atatuchukua kwenda nyumbani. Yesu yule wa kweli aliyepaa ndiye huyo halisi atakayeshuka. Na ujio wa Kristo pia utakuwa ni tukio halisi linaloonekana. Biblia inasema katika Ufunuo 1:7 fungu la 7, Ufunuo 1 inasema, anasema tazama yuaja na mawingu na kila jicho litamwona. Hebu niambie, nani macho mangapi atakayomwona? Macho machache, ni macho ya watakatifu peke yao. Biblia inasemaje? Wangapi, macho mangapi atamwona? Kila jicho litamwona. Macho ya Marekani itaona, ya wa Ulaya watamwona, na watu wote, na macho ya Waafrika yatamwona. Je, macho ya Wakenya watamwona? Waganda watamwona?
Will Tanzania?
Je, macho ya Watanzania yatamwona akija? Tazama yuaja na mawingu, na wangapi watamwona? Kila jicho litamwona akija. Kristo kuja kwake hakutakuwa tu tukio halisi, halitakuwa linaloonekana, litakuwa tukio linalosikika, litasikika kuliko hata kelele ya mvua inayonyesha inayopiga katika dari sasa hivi.
Pounding on the roof right now.
Atakuja na radi. Mungu daima anatengeneza vielelezo kwa ajili yangu ninapohubiri. Hivyo tukio la ujio wa Kristo litasikika. Biblia yangu inasema Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 fungu la 14,
With a what, everybody?
Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni. Kwa nini? Kwa sauti. Kwa nini? Kelele kwa mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu.
With the voice of the
Hebu tazama kile Biblia inachokisema. Waliokufa katika Kristo watafufuka kwanza. Parapanda ya Mungu itasikika.
Sounds a trumpet.
Mungu anapopiga kelele kwa parapanda, kila mwanadamu atasikia hilo tangazo. Kila mwanadamu atasikia. Hakutakuwa na ukimya. Wanaume na wanawake watafufuliwa kutoka katika wafu. Watakatifu waliokufa watatoka katika makaburi. Watu watasema, watatambua na kuona. Kila mwanadamu atasikia. Biblia inasema katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 aya ya 17, nasema, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Na hivyo Biblia inasema wakati Kristo ajapo, wenye haki waliokufa watafufuliwa, walio hai watakao kutwa wakiwa wenye haki, na pamoja na wale walio wenye haki watakaokuwa wamefufuliwa kutoka katika wafu, watakuwa na miili sasa isiyokufa, wakipaa juu kumpokea Kristo. Yule mpenzi yule aliyekuwa mwaminifu kwa Yesu, uliyemlaza ndani ya kaburi, utamuona tena.
Faithful to Jesus in the grave, There is hope.
Lipo tumaini, tumaini kwa yule baba uliyemzika kaburini, tumaini kwa yule mama uliyemzika kaburini, tumaini kwa ajili ya yule mwana, yule binti yako, yule kijana wako ambaye ulimleta katika shule ya Sabato, waliouawa kwa ajali au maradhi wakachukuliwa nayo katika kuugua kwao wakafa, ikaweka machozi katika macho yako na uso wako ulipowazika. Bado unakumbuka maumivu moyoni, lakini Yesu ajapo tena, yule kijana, yule binti mwaminifu kwa Kristo, yule mume aliyekuwa mwaminifu aliyetoa moyo wake kwa Kristo, yule mke aliyetoa maisha yake kwa Kristo, siku moja utaona hiyo tabasamu katika uso wako wao tena. Utaona macho yanayong'aa katika uso wao tena. Siku moja utajisikia lile kumbato lenye joto tena. Utapaa naye katika wingu, katika anga pamoja na Yesu. Siku moja, siku moja Yesu atakuja, Kristo atakuja, wafu waliokufa katika Kristo watafufuliwa. Kuja kwa Kristo pia kutakuwa tukio la utukufu sana.
The Bible says
Biblia inasema katika Mathayo sura ya 24 fungu la 27 kwamba kama ilivyo radi kutoka mashariki kwenda magharibi, vivyo hivyo ndivyo itakavyokuja ujio wa mwana wa Adamu. Kutakuwa na mianga katika anga kutoka mashariki hadi magharibi, na kwa katika utukufu kwa namna ya mng'ao. Na hapa kama ule mwanga utakavyokuwa unamwaka, ujio wa Kristo utakuwa ni tukio halisi, ni tukio linaloonekana, tukio linalosikika.
Lightning flashes.
Tukio la kuja kwa Kristo litakuwa la utukufu. Tutaona uzuri wa kuja kwa Kristo. Kwa kweli katika Mathayo sura ya 16 fungu la 27 inasema kwamba ujio wa Kristo katika utukufu wa malaika zake. Na unajua Kristo wa kweli anakuja katika anga. Kristo wa kweli anakuja kufufua waliokufa. Sasa Biblia inasema katika Ufunuo sura ya 12 ya kwamba mara kabla ya Kristo kuja kutakuwa na Kristo wa uongo. Kama unayo Biblia pamoja nawe, hebu fungua katika Ufunuo sura ya 12. Ufunuo sura ya 12. Kwa nini ni muhimu hivi kuelewa jinsi Kristo atakavyokuja? Hebu ona kinachosemwa pale Ufunuo sura ya 12, na tutaangalia pale katika Ufunuo sura ya 12 aya ya 12. Ufunuo sura ya 12 aya ya 12. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa na wakati mchache tu. Hebu ona hili. Ufalme wa Kristo utadumu milele, lakini mwovu ana muda mfupi. Kadiri tunavyokwenda karibu sana na ujio wa Kristo, ndivyo mwovu anavyozidi kukasirika, naye atataka kudanganya mamia na maelfu ya watu. Na ndiyo maana Wakorintho wa pili sura ya 11 inasema ya kwamba mwovu amejifanya kuwa kama malaika wa nuru. Hivyo Yesu anapokuja, kila jicho litamuona. Wakati Yesu ajapo, kila sikio litasikia. Yesu akija, anawaita wafu kutoka katika makaburi. Yesu akija, wafu waliokufa katika Kristo wanainuka na kuvaa mwili usiokufa. Kristo ajapo, walio hai watakaokutwa wakiwa hai wanabadilishwa na kuwa na mwili usiokufa. Mwovu hawezi kufanya hilo, hawezi kuigiliza ujio mara ya pili wa Kristo. Ujio wake wenye utukufu hawezi kuvuta watu waliokufa kutoka katika makaburi, hawezi kusababisha kila mmoja apate kumuona. Lakini mwovu anaweza akaja kama malaika wa nuru. Inakuwaje kama mwovu angeonekana hapo Dar es Salaam au hapo Mwanza? Ingekuwaje kama angeonekana katika uwanja wa Taifa hapa Nairobi au pale katika uwanja wa Kirumba? Unajua, atasema amri za Mungu zimekwisha, muda wake umepita. Kwa nini ni muhimu kujua ya kwamba Kristo halisi ndiye anayekuja? Kwa nini muhimu kujua kwamba atakuja mbinguni na katika anga, kwamba kila jicho litamuona? Kwa nini muhimu ya kwamba yeye atakapokuja atafufua waliokufa katika yeye? Ni muhimu kwa sababu alisema, msifadhaike mioyoni mwenu, kama mniaminini mimi, kwa sababu nyumbani kwa Baba yangu mna makao mengi. Kama nikienda kuandalilia makao, nitakuja tena kuwachukueni kwangu. Yesu hakusema kwamba angekuja kutembea tena katika dunia hii kama mponyaji wa miujiza. Haji wakati ule kukaa mahali tulipo, anakuja kutuchukua pale anapoishi. Na kwa sababu hiyo, sio kunyakuliwa kwa siri, sio kwa namna ya siri, anakuja katika mawingu ya anga. Anakuja kutuchukua pale ambapo anaishi. Na hivi karibuni sana tutakuwa katika safari ya anga ndefu kubwa sana katika historia ya ulimwengu.
Tukisafiri katika anga tukiwa katika miili isiyokufa, wala hatutahitaji kuvaa yale mavazi rasmi ya kwenda kwenye mwezi, kwa sababu suti yetu itakuwa miili isiyokufa ambayo Mungu atakuwa ametupatia. Nina hakika wapo watu wanaosikiliza mahubiri haya ambayo hawajawahi kupaa katika ndege kabla, hawajawahi kwenda katika anga. Ngoja nikwambie ni kitu. Utakuwa na kitu kizuri kuliko kupaa na ndege katika mwili wenye utukufu usiokufa. Utaenda katika anga mbali kuliko Amerika, kuliko Australia, kuliko katika mataifa yote ungetamani kwenda. Utapita kwenye mwezi, utapita kwenye jua, mpaka katika kiti cha enzi cha Mungu. Sitaki kuikosa safari hii ya kwenda angani. Habari gani juu yako? Nahitaji kuwa pale, sijui wewe, na sitaki kuipoteza hiyo nafasi. Litakuwa kituko au tukio la juu kuliko yote, kwa sababu anasema katika Mathayo 24 fungu la 30, Mathayo 24:30 anasema hivi, anasema ndipo atakapoonekana ishara ya mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona mwana wa Adamu akija juu ya mbingu pamoja na nguvu na hawa watakuwa wanakimbia wasiomcha Mungu, wakitafuta milima na miamba iwaangukie. Huyu hawajamjua kamwe katika maisha haya. Hajaketi, hajawahi kuketishwa katika viti vya enzi vya mioyo yao. Viburi ndivyo vimedumishwa mle, dhambi imetawala pale, uasi ndio umekuwa ukiketi katika viti vya enzi vya mioyo yao. Hawakumjua Kristo mioyoni mwao, hivyo hawawezi kumjua wakija. Wakimwona akija katika utukufu, wana haki ya kukimbia, kwa sababu maandiko yanasema wataona. Wana hili fungu. Hili fungu linaharibu kabisa swala la hoja ya kunyakuliwa kwa siri. Inasema hivi katika aya 30, anasema ndipo itakapoonekana ishara ya mwana wa Adamu mbinguni. Na unajua, na Biblia yangu inasema ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, watamuona mwana wa Adamu akija. Hivyo ile dhana ya kunyakuliwa kwa siri inasema hawataona wanaokwenda, wanaochukuliwa, lakini fungu la maandiko linasema kila jicho litamuona. Waovu watamuona, wanalia kwa huzuni, wanajua ya kwamba wamepotea, wanajua mioyo yao imejazwa hofu, mioyo yao imejazwa na huzuni, wanakimbilia mamiamba na milima iwaangukie. Na hapa ndio ukweli wa kimbingu. Kila mmoja wetu katika ukumbi huu leo, kila mmoja anayesubiri, anasikiliza kwa njia ya mtandao wa kijamii pale, anasikiliza kwa redio, anasikiliza katika kituo mahalia, siku ile Yesu akija, ni ama utatazama juu kwa furaha na shangwe na kunyakuliwa katika anga kuishi pamoja naye milele, au utakimbilia miamba na milima iwaangukie na kusema tufunike, tumkimbie yeye. Itakuwa ni huzuni kiasi gani? Hata mmoja, hata mume mmoja, mwanamke ya mwanamke, mwanamme, mtoto ambaye inapasa apotee. Kila mmoja wetu anaweza akainuka na kwa furaha. Yesu anasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 fungu la 51 na kuendelea, anasema tazama na kuambieni siri, ukifa kabla ya kuja kwangu. Unajua katika kulala katika Kristo kufa ni usingizi tu. Anasema tutabadilishwa walio hai, tutabadilishwa kufumba na kufumbua. Ukifa kabla Kristo kuja na upo katika Kristo, ni muda mfupi tu utafufuliwa. Utafufuliwa kwa ajili ya furaha ya kumuona akija, furaha na shangwe ya kumuona, ya kuona utukufu wa mbinguni, furaha ya kuona furaha ile ikiingia katika mishipa yako. Inasema parapanda itakapolia, wafu watafufuka, watafufuliwa sio na uharibifu, nasi tutabadilika. Hakuna maumivu tena, hakuna huzuni, hakuna kukata tamaa tena, hakuna tena umaskini na ufukara, hakuna vita, hakuna magonjwa, hakuna kifo, kwa sababu kuharibika kutavishwa kutokuharibika, na huwa kufa utavaa kutokufa. Tutavaa miili isiyokufa. Mgongo Hautauma tena. Mimi naweza kukuambia vizuri juu ya hilo. Unajua, unapozeeka, unapoinuka, unapoinama kufunga,
What else can I do when I'm down here?
unaposhuka kufunga kamba viatu. Unajua watu wapo wanaoelewa hilo. Unaposhuka kufunga gidamu za viatu na unashindwa kuinuka. Unajua huu mwili unaoharibika, kama Paulo alivyosema, tunashikilia hazina hii katika vyombo vya udongo. Lakini Mtume Paulo pia anasema, ingawa mtu wa nje anaharibiwa siku kwa siku, mtu wa ndani anahuishwa kwa neema ya Mungu kila siku. Mwili huu unaokufa, unaoharibika, utavishwa kutokuharibika. Huu unaokufa utavishwa kutokufa. Siku moja Yesu atakuja. Waliokufa watainuka katika miili isiyokufa. Inatokea nini Yesu anapokuja? Kutakuwa kabla ya hapo, kutakuwa na mtikisiko. Mbili, watakatifu waliokufa watafufuliwa. La tatu, walio haki, walio hai watabadilishwa. Mwovu hatafanya hilo. La nne, kutakuwa na hali ya kutokufa itakayovishwa kwetu. Mwovu hawezi kufanya hivyo. La tano, walio waovu, walio hai wataangamizwa na ujio wake. La sita, wenye haki watamkaribisha Kristo na kupaa naye kwenda mbinguni. Na saba, tutasafiri katika anga. Lakini mmoja anaweza kusema, habari gani juu ya mnyakuo wa siri? Je, hakuna fungu katika Biblia lisemalo ya kwamba Yesu atakuja kama mwivi? Biblia inasema katika Mathayo 24, Mathayo 24 fungu la 36 anasema, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba yake. Lakini 43 anasema, lakini afahamuni neno hili, kama mwenye nyumba, hebu angalia linalofuata, angalijua nini ile za mwivi atakayokuja, angelikesha wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Hebu tazama, sehemu hii haiongelei juu ya namna ya ujio wake, bali wakati wa kuja wake. Inasema kama mwivi angejua au mwenye nyumba angejua mwivi anakuja saa ngapi, basi angekuwa tayari. Na hivyo ujio wa Kristo ni halisi, unakuja kwa namna unaonekana, na kila sikio litasikia, kila jicho litaona. Atakuja kwa utukufu na kila mmoja ataona. Ni tukio la kilele. Kristo atakapokuja, wafu waliokufa katika Kristo wanafufuliwa, walio haki, walio hai watabadilishwa na kumlaki yeye angani. Hivyo anapokuja kwa namna hizi zinazoonekana, zinazosikika, na anakuja kwa haraka kama mwivi. Sijui wevi katika Nairobi wanafanyaje kazi. Hebu tuseme umeacha mlango bila kuufunga vizuri na unakuja na saa 8 mchana, na hebu seme wana
When you're at that meeting tonight, I'm going to come and rob your house.
na halafu mwivi angekuja akasema, ukiwa kwenye ule mkutano usiku nitakuja kufanya wizi katika nyumba yako saa 2, saa 8 usiku. Je, wevi Kenya wanatangaza muda watakao kuja kuiba? Hivyo ndio wanavyofanya hapa. Wanakuwa wema sana katika uwivi. Kama ni wevi wa namna hiyo, basi watakuwa wevi wema sana. Hivyo ndio wanavyofanya Tanzania au Uganda. Habari gani juu ya Rwanda au Burundi? Habari gani juu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Kweli wanafanya hivyo? Kivu, Goma, wanakuja wanatangaza, wanakuambia muda wa kuja kwao. Kama watafanya hivyo, watakuwa wamekudanganya ili wafanye kwa wakati mzuri. Sivyo hata kidogo. Mwivi lazima aje katika wakati asipotarajiwa. Yesu anakuja katika ulimwengu huu wakati wengi wa wakazi wa dunia hii hawatarajii. Wakati Yesu akija kama mwivi, itakuwa kama vile ulimwengu haukujua kwamba anakuja. Ndiyo maana Yesu anasema katika Mathayo 24 kwamba muwe tayari, kwa sababu mwana wa Adamu anakuja katika saa au zamu ambayo hamuitarajii. Namna ya pekee ya kuwa tayari kwa ajili ya ujio wa Kristo ni kuwa tayari na kudumu katika kuwa tayari. Huwezi kuwa tayari Baadaye, kama hujafanya uamuzi sasa wa milele wa kuwa tayari. Ndio anasema wa Petro wa pili sura ya 3 fungu la 10, anaposema siku ya ujio wa Bwana utakuwa kama mwivi usiku, ambapo mbingu zitapita kwa kelele na hakutakuwa na siri juu ya hilo, na hivi vitu vitayeyuka katika joto kali katika dunia na kazi zake zote zitakuwa zikiteketezwa. Hivyo ujio wake waovu wataangamizwa kwa ajili ya utukufu wake. Ujio wa mara pili wa Kristo utakuwa jambo la kushangaza kwa wasio tayari. Ujio wa Kristo, ujio wake utakuwa hakika, utakuwa halisi, utakuwa unaosikika, unaonekana na wa kufurahisha na wenye utukufu. Na Mathayo 25 fungu la Isaya 25:9 inasema, tazama huyu ndiye Mungu wetu, tumekuwa tukimngoja ili apate kutuokoa. Hatujadanganywa kama ambavyo shetani anapoonekana anaonekana kama malaika wa nuru akimuigiliza Kristo. Tazama huyu ndiye Mungu wetu, anakuja katika mawingu ya mbinguni. Huyu ndiye Mungu wetu, anakuja na maelfu ya malaika. Huyu ndiye Mungu wetu. Hatujadanganywa, hatujachukua alama ya mnyama. Tumekuwa waaminifu kwa Kristo, tumeshika amri za Mungu, tumeokolewa kwa neema ya Kristo, tumekuwa tukimsubiri atuokoe. Huyu ndiye Bwana, tumemsubiri, tumemngoja. Tutafurahi, tutamshangilia katika wokovu wake. Hatukimbilii miamba na milima ituangukie. Na unajua Kristo anakuja kuchukua bibi harusi wake nyumbani. Tutajazwa na furaha na shangwe. Na unajua kama ambavyo katika Ufunuo 15 aya ya 3 nasema kazi zako ni za ajabu, Bwana wa watakatifu wako. Kristo anapokuja anasema Maria toka, Petro, Yohana, tutaona wapendwa wetu waliokufa katika Kristo na tunaunganishwa naye tena. Usiku moja nilikuwa nikihubiri katika sehemu ya kati ya Marekani, na nikafikiri naweza kueleza uhakika wa ukweli wa kuja kwa Kristo mara ya pili. Nikafikiri mawazoni mwangu nikihubiri ya kwamba naweza kuambia watu, naweza kueleza kisa cha kubuni. Nikasema, hebu fikiri ungekuwa na mtoto wa miezi 6, mtoto wako wa kwanza, umemkumbatia kwa kumpenda sana. Usiku moja hukumsikia mtoto akililia chakula, ukaenda kwa kile kitanda kidogo, alikuwa na mtoto amekufa, na unaona amekosa hewa na kufa, na ukalia, ukaita daktari, lakini hakuna ulichoweza. Nikafikiri, nikataja jina la mtoto huyu anaitwa Amanda, na nikasema fikiri huyu mtoto angekuwa anaitwa Amanda, na umemchukua yule Amanda na ukamweka kwenye kisanduku kidogo, na kila siku ukawa unaleta maua katika kaburi, na unaenda pale na unalia katika lile kaburi. Na siku moja mama pale nchi inapasuka, tetemeko, halafu utukufu wa Bwana unaonekana angani, halafu watu malaika 10,000 mara 10,000 wanakuja, malaika wenye utukufu, na halafu wanaita Amanda toka, na yule mtoto Amanda anatoka katika kaburi lake akiwa na uzima mpya na uhai mpya, akiwa na tabasamu usoni mwake na macho yake akiwa na furaha na akikumbatia, na pamoja katika mwili wenye utukufu mnainuka kwenda mbinguni mama. Na mwisho wa mkutano ule kundi lilinizunguka. Mama aliingia katika kusanyiko, akaniuliza, akaniomba tuongee binafsi. Sema, mchungaji, ulijuaje? Ulijua nilijua nini? Mchungaji, ulijuaje? Ulijuaje? Ulijuaje mchungaji Finley? Ulijuaje ya kwamba nilikuwa na mtoto aliyeitwa Amanda? Ulijuaje mchungaji ya kwamba mtoto wangu alikufa katika umri wa miezi 6? Nikamwambia sikujua, lakini Mungu alijua. Mungu alijua pia huko kwenye kusanyiko hili. Mungu alijua ulihitaji tumaini. Nilikuwa nimekata tamaa, nilikuwa na sonona, lakini usiku wa leo ninalo tumaini. Ninalo tumaini ya kwamba ninaweza kumshikilia tena. Lipo tumaini kwa Afrika.
Kifo sio mwisho, na Yesu anakwambia wewe uwe pia tayari, kwa sababu saa usioidhani mwana wa Adamu yuaja. Wakorintho wa pili sura ya 6 aya ya 2 anasema huu ndio wakati uliokubalika, tazama hii ndiyo saa ya wokovu. Wokovu, hitimisho letu, hatima yetu ya milele inategemea uchaguzi tufanyao leo. Je, ungependa kuwaona wapenzi wako tena? Je, ungependa kuunganika pamoja na wale waliokufa? Je, ungependa siku moja kupokea mwili wa utukufu usiokufa na kupaa mbinguni pamoja na Kristo? Kama hiyo ni tamaa yako na shauku yako, popote ulipo usiku wa leo, ninakukaribisha usimame. Kama ni ishara, kama ni shauku ya moyo wako kuwa na Yesu Kristo, unaweza ukawa hapo Goma, unaweza kuwa hapo Kivu, unaweza kuwa hapo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Siku moja katika siku ya umilele utanikumbatia na kusema, Mchungaji Finley, asante kwa kufanya wito. Nilifanya uamuzi pale katika kituo cha basi, mtu fulani pale Geita, mtu fulani pale Ndungu, mtu fulani pale Bwambo anafanya uamuzi kwa ajili ya Kristo, mtu fulani pale Misufini Morogoro, mtu fulani pale Chamwino, pale Chabonga anafanya uamuzi kwa ajili ya Kristo, mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani pale Dar es Salaam, mtu fulani, mtu fulani anayesikia ujumbe huu, mtu fulani pale Mtwara, mtu fulani, kijana fulani, baba mama fulani anafanya uamuzi. Unapaswa, umekaribishwa kufanya uamuzi kwa ajili ya Bwana jioni ya leo. Je, lipo jambo moyoni mwako ambalo linaweza likakuzuia kuwa tayari kwa ajili ya kuja kwa Kristo? Na unaipaswa usalimishe tu hicho kitu. Unaweza ukawa katika maeneo unayosikiliza ujumbe huu, wajua kama Kristo angekuja leo saa hii, usingekuwa tayari kwa ujio wake. Anaponena na moyo wako jioni ya leo, hatima yetu ya milele imekitwa katika uchaguzi tunaofanya. Kuna kitu moyoni unachotaka kumwambia Yesu, ninainua mkono wangu, ninainua mkono wangu. Unataka kujisalimisha kikamilifu kwa Kristo hapo Mindu, hapo Mindu, hapo Morogoro, mkabidhi Yesu maisha yako. Ninataka kufanya wito wa pekee. Kama kuna mazoea fulani maishani mwako ambayo yanaweza kukuzuia kufanya uamuzi wa kuwa tayari kwa ajili ya Kristo, kama huna moyoni mwako hiyo hisia ya kwamba unapaswa kuwa tayari, lakini unataka kukabidhi kikamilifu kwa Kristo, tembea, njoo mbele hapo kwenye kituo, tembea. Wito maalum kwa ajili ya mtu yule ambaye ninataka uhakika. Anasema ninataka uhakika, asemaye ninahitaji usalama wa moyo wangu, hapo Tanga, hapo Moshi, hapo Arusha. Inawezekana uko hapo ambaye hujawahi kuingia katika maji ya ubatizo. Unataka uingie kama Kristo katika maji mengi. Biblia inasema yeye aminie na kubatizwa ataokolewa. Usisubiri kufanya huo uamuzi jioni ya leo. Wapo wale pale ambao waliwahi kuwa Wakristo lakini wakatanga mbali. Hivyo makundi matatu nayakaribisha sasa. Moja, kundi la wanaotaka uhakika ambao hawana, wanataka kuweka kila kitu chini. Kundi la pili la wale wanaotaka kubatizwa. Kundi la tatu, waliotanga mbali, waliorudi nyuma katika imani yao. Popote unaposikiliza na kutazama, tembea, njoo. Kwa namna nyingine, Mchungaji Mbaga, unapofanya wito kwa Kiswahili, tembea. Roho wa Mungu anaponena na moyo wako. Mungu, endelea kuja, Mungu atagusa moyo. Kama unahitaji uhakika huo, kama unahitaji maombi, kama unahitaji maombi, njoo tu. Kijana, njoo, njoo. Wengine wanakuja, njoo, njoo. Yesu anaita kwa ajili ya uamuzi wa milele, anakuita usiku wa leo.
Sijui utanibadilisha. Ninataka kuwaita wale ambao hamwezi kuelewa Kiswahili popote pale mlipo. Huu uamuzi ni wa kwako usiku wa leo. Lakini hili ni wito kwa ajili ya yule ambaye alikuwa bado anasita pale katika sehemu zetu za Dar es Salaam, Morogoro, Mtwara, Lindi, pale katika maeneo yetu ya mikutano Mbeya, pale Mbeya pale. Inawezekana unatazama mkutano huu katika nyumba yako, unaweza ukapiga magoti na kutoa uamuzi wako kwa Yesu katika maombi. Uamuzi kwa ajili ya kuja kwa Kristo mara ya pili. Inaweza ukawa katika chuo kikuu cha Arusha hapo. Inawezekana uko katika shule ya Kitungwa, unataka kutoa moyo wako kwa Kristo. Unaweza kuwa katika eneo ambapo umesikiliza huu ujumbe na kuna fursa ya kutoa moyo wako kwa Kristo. Mungu anaponena nawe, Mungu anapogusa moyo wako jioni ya leo, Mungu anapokusihi, ninasema na kunena nawe kwa niaba yake nikikuita. Hebu piga simu au kutuma ujumbe kwa namba ya WhatsApp ambayo inaonekana katika kiambaza sasa. Tafadhali tumia fursa yako. Jumlisha 254 729 270 701. Toa moyo wako kwa Yesu. Tunakwenda kuomba sasa. Baba wa mbinguni, umeona vijana na wengine ambao wametembea na kuja mbele hapa katika kanisa hili, kanisa la New Life. Kila jioni mamia wanajitoa. Kila jioni tunaona nguvu ya Mungu katika sehemu hii ya divisheni ya Mashariki Kati mwa Afrika. Kila jioni katika Afrika yote tunaona ya kwamba Mungu anafanya kazi. Na Baba, jioni ya leo ninawainua ambao wamekuja. Baba yangu, hebu washikilie katika mikono yako, wakumbatie, wasaidie kujua ya kwamba ni watoto wako, wasaidie kujua ya kwamba chochote ambacho kimekuwa kikiwazuia usiku wa leo, minyororo imekatwa, magereza yamefunguliwa. Wasaidie kujua ya kwamba wako huru katika Yesu, kwa sababu wewe umesema ya kwamba mwana atawaweka huru nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Bwana, tunapotarajia ubatizo wa wengi tarehe 16 Septemba, Bwana asante. Asante kwa ajili ya wimbi linalotakasa, ishara ya kwamba tunakuwa wapya katika Kristo. Hebu tutunze katika usalama hadi siku hiyo, katika jina la Yesu, amina. Wengine mnavyoweza.